Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena na habari ambazo tunazipokea jioni ya leo ni kwamba mbunge wa Embakasi Mheshimiwa Babu Owino hapa bungeni siku ya leo ameweza kuwa suspended kwa muda wa siku 4 baada ya kumfokea naibu wa spika Mheshimiwa Gladys Boss Shollei. Licha na kuwa Babu Owino alikuwa ameonywa aache kumpigia Gladys Shollei makelele pale bungeni, aliendelea tu na hili jambo lilimkera sana huyu naibu wa spika Mheshimiwa Gladys Shollei, na akaamua kwamba atamsuspend kwa muda wa siku 4. Na kama unavyoona hapo kwa skrini yako mtazamaji, ni maneno ambayo Gladys Shollei amemwambia Babu Owino baada ya Babu Owino kumfokea, na sasa Gladys Shollei imemlazimu aweze kumsuspend akimwambia kwamba "Babu Owino, I will read you standing orders 107 and 107A. If a member commits an act of disorderly conduct, creates disorder or knowingly raises a false point of order or unnecessarily interrupts proceedings, the speaker may caution the member or order the member to leave the assembly for 4 days." Na kwa hivyo sasa Babu Owino hatokuwa anahudhuria proceedings za parliament kwa muda wa siku 4 kama ambavyo Gladys Shollei ameweza kumsuspend. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa Kenya 54 News, na kuomba uweze kusubscribe ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.